Naweza sema tangu wakuwe watoto, wacha wanaume wazoeshwe kuongea, wazoeshwe kuzungumza. Wanaweza ambiwa jinsi ya wazungumze na wanaume wenzao na pia wazungumze na wanawake mama zao. Naweza sema ni kwa huzuni saa hii wanaume wenye huzungumza na mama zao inakuwa ni it's like iko on the negative. Unapata maybe anaingililia ndoa, anasema huu bibi uko na yeye si mzuri, si actually kwa kumsaidia, lakini tukiweza pata ile niseme nafasi wanaume wakiwa na wa kuongea, niseme kama saa hii uko kwa nyumba hauna pesa, unaweza zungumza useme yenyewe kifamilia sina pesa, na watu wasikie wasema okay, una pesa, maybe huyu akushikilie kidogo, bibi akuja akushikilie kidogo, wewe ukijipanga. Lakini saa hii hakuna kitu kama hiyo. So tukiwaingiza hata kwa maneno ya dhuluma, ukiweka wanaume hapo wakielewa hizo niseme effects ama impact ya dhuluma, wakielewa wao wenyewe utapata wamesimama wanachunga. Niseme aje, Biblia wanaume wamewekwa kukuwa protectors, like wao ndio wanafaa walinde wanawake. So saa hii wakishaelewa, unapata tu ni kitu inakuja, it's a natural thing kuprotect wanawake. Pia inasaidia kupunguza cases za dhuluma. Yes.